Hii ni Mpenja TV na kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Tulishuhudia Yanga Sports Club wakiweza kumtambulisha video analyst ama match analyst raia wa Tunisia Khalil Ben Youssef kuja kujiunga na Yanga Sports Club. Tunataka tufahamu kwa namna ambavyo atakwenda kuisaidia Yanga hususan katika hii michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Na kwa upande wa Simba Sports Club tunafahamu kwamba yupo Kevin kule anaifanya kazi yake ipasavyo kwelikweli. Na hapa niko na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke aweze kutuambia niko namna gani ambavyo Yusuf Ben Hariri atakwenda kuwasaidia Yanga Sports Club katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, lakini pia hata michezo ya hapa ndani. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwema?
Naam. Kwema, hofu kwako.
Mambo yanakwenda?
Mimi niko vizuri, hofu kwako tu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena kwa mara nyingine.
Na mimi pia namshukuru huyo aliyetuumba kwa afya njema nilionayo, tumekutana nawe tena.
Hakika. Haya, tuambie kuhusiana na Yusuf Ben Hariri, kama vile ambavyo nilitangulia kuwaambia watazamaji wa Mpenja TV, kwa namna gani ambavyo anakwenda kuwasaidia Yanga Sports Club hususan katika hii michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Upande wa mtani wao kule Simba yupo Kelvin.
Ni kweli Simba wametangulia jambo hilo kitambo. Yanga naona sasa wameona kuna umuhimu wa kuwa na mtu huyo, na hususan katika mwenendo wa michuano wanaoendelea nayo ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF. Ni uamuzi wa busara, ni muhimu sana uliofanywa na uongozi wa Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi na viongozi wengine kiwamo CEO Mtine. Nasema hivyo kwa sababu katika dunia ya sasa, soka la sasa la ushindani, hasa kwa kiwango ambacho wako Yanga kwenye Kombe la Shirikisho hatua ya makundi, mtu kama huyu ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu huyu ndo anayesaidia kuleta taarifa za kina, za kishushushu, za kitaalam kuhusiana na wapinzani wakoje na kujua uimara wao, wanasema strength, ili Yanga wajue kwenye benchi la ufundi kocha Nabi na kikosi chake kwa ujumla waweze kupambana na uimara wa wapinzani, lakini pia kujua udhaifu wa wapinzani ili waweze kucapitalize, kutumia hizo fursa kwa ajili ya kupata matokeo bora. Sasa kwa haraka haraka, kwa mfano naona Yusuf Ben Khalil, raia huyu wa Tunisia, wanasema ni video analyst, lakini umetambulisha vizuri, pia ni match analyst. Mwingine anaweza kusema vyovyote, lakini ni mchambuzi wa kiufundi wa wapinzani, na mara nyingi hata akiwa uwanjani, mara nyingi kama sio kuangalia video akiwa nje ya uwanja, akiwa uwanjani wanapenda kukaa kwa juu jukwaani. Unajua kwa sababu gani? Uwanja unauona kwenye kwa juu juu kwenye nani tunasema plan, badala ya pembeni, anaona kwa juu, kwa sababu timu pinzani wanapokuwa na mpira wanajipangaje, wanaposhambulia waliobaki huku nyuma wanajipangaje, anaona vizuri shepo yao. Kwa hiyo kusaidia taarifa hizo kwa benchi la ufundi ili hatimaye wajue namna gani jinsi ya kuzitumia, kwa sababu kocha uwanjani anavyoangalia haoni vizuri, anasimama kwa hivi. Sasa yule akiwa uwanjani akikaa jukwaani hasa juu juu juu, anaona uwanja kwa chini, unamsaidia kuweza kutoa taarifa zake kwa usahihi. Lakini vile vile kama anavyoitwa jina lake video analyst, akiwa na video hizo za wapinzani atajua namna gani kuzitafiti kitaalam na kutoa mapendekezo. Lakini na uhakika ataenda mbali zaidi mpaka kwenye hizi anga zetu hizi unaita mzee wa data. Naye atakuwa mzee wa data wa Yanga. Kwa mfano, hapa tunavyoongea hapa kwenye Kombe la Shirikisho. So far ukizichukua takwimu za wapinzani kwenye kundi, lakini na Yanga yenyewe unaweza kujikuta, kwa mfano naweza kukwambia kitu ambacho kinaweza kukushangaza wewe na watazamaji wako baadhi. Kwa mimi mapendekezo yangu, kwa mfano naona kwenye makaratasi timu tishio kwenye kundi mpaka sasa ni TP Mazembe ambayo iko chini ya Yanga kwenye msimamo. Kumbuka kwenye kundi walopo Yanga anayeongoza ni US Monastir ya Tunisia ina pointi 7, anayefuatia ni Yanga mwenye pointi 4, anayefuatia ni TP Mazembe ana pointi 3. Wa mkiani ni Real Bamako wana pointi 2. Lakini kwa nini naiona US Monastir kwenye makaratasi? Maki uwanjani kuna mambo mengine. Hapa msisitizo sana mashabiki watazamaji wako wasije wakaanza kutusuta bure, lakini hapa tunajadili takwimu. Ni kwamba hapa tunapozungumza kwenye kundi lao, timu ambayo ni dhaifu kwa kupiga pasi, kumiliki mpira uwanjani ni US Monastir, na sio tu kwenye kundi. Mechi timu zote 16 zinazoshiriki Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF kwa sasa, US Monastir ndio inferior, ndio dhaifu katika umilikaji wa mpira, wako mkiani.
Licha ya kwamba wanaongoza kundi.
Licha kwamba wanaongoza kundi la Yanga akiwa na pointi 7, lakini ukizipanga zile timu zote zinazoshiriki Kombe la Shirikisho ambazo ni 16 zimegawanyika katika makundi manne, US Monastir utaanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya mkiani utaikuta US Monastir ndio ya 16.
Hiyo sio issue, kwa sababu katika soka la kisasa umiliki wa mpira una maana gani kama ukuletei matokeo na wakati wao wanapata matokeo? Lakini kuna viashiria vingine kuonyesha kwamba wao siri yao kubwa anawabeba kipa wao anaitwa Anas Ziniti, kwa sababu unatakiwa possession, yani umiliki wa mpira hauna haja sana kama unatumia mifumo kwa mfano 4 5 1, yani 4 5 1 au vingine vyovyote, kwa maana kwamba unalinda zaidi, unashambulia kwa counter. Timu zenye kaliba hii ya kulinda zaidi na kushambulia kwa counter, sifa yake nyingine huwa hazifikiwi ovyo ovyo langoni kwao. Lakini US Monastir kwenye kundi lile walopo Yanga, Real Bamako na TP Mazembe ndio timu inaongoza kufikiwa zaidi na kupigiwa mishuti mingi mpaka dakika hii. Unaweza kaamini mpaka dakika wamepigiwa mashuti 45 US Monastir. Mechi tatu walizocheza Yanga waliwapigia mashuti 7, sawa eh? TP Mazembe walipiga mashuti 18 kwao. Real Bamako walipiga mashuti 20 kwa golini kwa US Monastir. Katika mashuti haya mengine yalitoka nje, mengine yalikuwa blocked, lakini mashuti 18 yalilenga lango. Katika haya mashuti 18 utaona ni kwamba ndo wanaongoza kwa kupigiwa mashuti mengi langoni. Hasa timu inayocheza kimkakati huu ninaosema wa kwamba inalinda zaidi na kushambulia kwa kuvizia, counter attacks. Unaweza kuchukua kopi ya Morocco katika kombe la dunia. Morocco wanaweza, wewe unamiliki sana mpira lakini hauna maana yoyote kwa sababu kwao hupati nafasi ya kupiga shots on target, mashuti kulenga lango. Yaani mwisho wa siku wewe utamiliki kombe la dunia lote mpaka wanaishia nusu finali Morocco. Hakuna siku wamezidiwa mashuti kulenga lango mpaka pale walipotolewa na Ufaransa. Ni kwamba wao kwenye kulenga lango mashuti mtakuwa sawa au wanakuzidi. Possession wanakuachia wao. Sasa US Monastir possession unawazidi, sawa, lakini kumbe unawazidi hata kupiga mashuti kuelekea langoni mwao. Kwa mfano mechi na Yanga, katika mashuti 7 waliopigiwa, matatu yalilenga lango. Yanga hawakuamboa kitu. Kwa hiyo ina maana kipa wao alicheza save 3. Upo. Mechi waliocheza na Real Bamako walipigiwa mashuti 20. Matatu yalikuwa blocked, manane yalilenga lango. Katika manane yale Real Bamako alipata goli moja. Kwa hiyo kipa wao Anas Ziniti alicheza save 7. Upo. 7 jumlisha na zile tatu za Yanga 10.
10.
Walivyocheza na TP Mazembe walipigiwa mashuti 18. Katika mashuti 18 waliopigiwa 7 yalilenga lango. Mazembe hawakuamboa kitu. Kipa wao alicheza tena mashuti 7 ya Mazembe. Yaani yale kina Jephte Kitambala Bola, mashuti ya kina Alex Ngonga na wengineo pale mbele wa kina Kinzumbi yule namba 7 maarufu sana alitesa hapa kwa Mkapa. Hayakufua dafu kwa kipa Anas Ziniti. Kwa hiyo ina maana hapo mashuti 18 waliopigiwa dhidi ya TP Mazembe, 7 alilenga lango, hakuna lolote ambalo lilikuwa goli. Kwa hiyo unaona kwamba timu ya namna hii ambayo inafikiwa sana namna hii, ipo siku katika hizi mechi tatu zilizobakia, mtu kama huyu Yusuf Khalil sasa atatoa suluhu kwa benchi la ufundi la Yanga. Kwa mfano Monastir wakija hapa, kumbe tatizo ni kipa wao, wanafikiwa. Isipokuwa umakini sasa wakina Kennedy Musonda, kina Fiston Kalala Mayele, kina Aziz Ki na wengineo, namna gani ya kumuini golikipa wao Anas Ziniti, kwa sababu inaonekana US Monastir wanafikika kwenye eneo lao la 18, unapata fursa ya kupiga, si ndio? Sasa wewe usipotulia ndio unapiga mishuti ile ya nje, kwa sababu wamepigiwa mashuti 45, lakini katika 45 18 ndio amelenga lango, lakini haya 18 kipa wao ndo tatizo, anazicheza sana mpaka dakika hii. Dhidi ya Yanga hakufungwa, aliondoka na clean sheet.
Yaani kipa yuko vizuri.
Yuko vizuri katika mashuti 18, ameruhusu goli moja tu. Mashuti 17 kacheza save. Kwa ndo maana naiona US Monastir kwa takwimu hizi utaona haitishi, kwa sababu timu inayotisha haitakiwi ifikiwe zaidi golini kwao. Sawa, watakuachia possession. Possession hazina maana yote kama ufiki langoni.
Sawa.
Yes.
Umeweza kuzisikia hapo takwimu na akiwa anaendelea hapa pia kutujuza, tumemzungumzia pia kuja kwa video analyst, lakini pia match analyst Yusuf Ben Halil kutua Yanga Sports Club, lakini pia akazungumzia hapa swala zima la umiliki wa mpira katika kombe la shirikisho Afrika na nafasi ambayo anaiona kwa Yanga Sports Club, namna ambavyo Yusuf atakwenda kuwasaidia kwa kipindi hiki. Tunajua Yanga tarehe 8 mwezi huu wa 3 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa watakuwa na mchezo dhidi ya Bamako kutoka kule Mali, ambapo walikwenda kule kucheza ugenini wakatoka sare ya goli 1. Je, hapa katika dimba la Benjamin Mkapa mambo yatakuwaje? Tunaendelea kula madini hapa kutoka kwa mzee wa data Ramadhani Mbwaduke.
Uko sahihi kabisa. Sasa unaweza kaniuliza kwa nini sasa anasema tishio ni TP Mazembe japo ipo chini ya Yanga na ana pointi 3.
Sawa, kwa nini tujuze?
TP Mazembe katika timu zote zinazoshiriki Kombe la shirikisho hizi 16 ambazo mpaka sasa kila kundi, kila timu imecheza mechi tatu kwenye kombe la shirikisho. TP Mazembe ni ya pili kwa kupiga mishuti mingi kwa wapinzani. Inayoongoza kupiga mashuti mengi ni ASEC Mimosas. Wao wamepiga mashuti 53 mpaka sasa. Lakini TP Mazembe utanisaidia kuhesabu. Wamecheza dhidi ya Yanga hapa kwa Mkapa, wamepiga mashuti 17. Sawa, 17.
17 hiyo.
Wakacheza dhidi ya US Monastir Lubumbashi pale, wamepiga mashuti 18. Japokuwa walipigwa 2-2.
35 hiyo.
35 walipiga mashuti 18. Wale US Monastir unajua walipiga mashuti mangapi? Mawili tu ya kulenga lango dakika 90, mawili yote kamba. TP Mazembe amepiga mashuti 18, 7 yamelenga lango, hakuna goli. Kwa sababu yule jini wao yule golikipa US Monastir, namaanisha Anas Zeniti, mkongwe ana miaka 34. TP Mazembe tunaendelea kuhesabu.
Kongo lakini anaupiga mwingi.
Yes, tuendelea kuhesabu.
Kwa ile kwa 35.
35 kwa sababu Yanga mashuti 17 dhidi ya US Monastir walipiga mashuti 18 ukijumlisha 35. Walipocheza dhidi ya Real Bamako, TP Mazembe walipiga mashuti 15. Katika 15 yale mashuti 8 yalilenga lango dhidi ya Real Bamako. Ndio maana walishinda 3-1 ile mechi ya kwanza walipocheza na Real Bamako. Kwa hiyo chukua 15 jumlisha 35, mashuti mangapi? 50.
15 50 hiyo.
50. Kwa hiyo baada ya ASEC Mimosas ambayo ina mashuti 53 inayofuatia kwa kupiga mashuti mengi kamba. Kwa hiyo ina maana ukifanikiwa kuwapita Mazembe ukapiga shuti kulenga lango katika mashuti 9, 6 kamba. Kwa lugha nyingine katika mashuti matatu moja unafunga. Si ndio? Kwa sababu 6 kwa 9 uwiano. Kwa 3 6 na kwa 2 kwa 3 3. Katika kila mashuti matatu mawili unafunga ya on target dhidi ya TP Mazembe.
Mzee wa data hapo.
Yes. Hizi tafsiri zinazozungumza lakini wataalamu wake ndio kina Yusuf bin Khalil au Kevin yule Mzimbabwe wa Simba. Hizi ndo kazi zao. Umeshaona? Kwa hiyo ina maana TP Mazembe wanaonekana dhaifu langoni kwa takwimu. Lakini wako very strong katika kushambulia, wanapiga mashuti. Wanaowalostisha ni mabeki. Amini sio mabeki, kipa. Kwa sababu mabeki nao wanapigiwa mashuti machache. Wamepigiwa 9 tu. Nakwambia machache kwa sababu gani? US Monastir mpaka dakika hii wao wamepiga mashuti 13 on target. Mashuti ya jumla jumla wamepiga 21 US Monastir. Lakini 13 on target, matano wamefunga. Yanga wamepiga mashuti 28. Katika 28 waliopiga 12 on target, wamefunga magoli mangapi Yanga? Matatu dhidi ya TP Mazembe, moja dhidi ya Real Bamako.
TP Mazembe.
Kwa katika mashuti 12 Yanga wamefunga 4. Umeshaelewa hapo? Real Bamako on target wamepiga mashuti 13. Wao wamepigiwa mashuti 16. Kama Yanga maana yake wamepiga on target 12 kwa wapinzani, lakini wao wamepigiwa mashuti 16. US Monastir wamepigiwa mishuti 45. Katika 45 ambayo yamepigwa on target 18, moja goli. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo TP Mazembe data zao hasa kwenye kushambulia wanatisha zaidi, kwa sababu kinachookoa US Monastir mpaka sasa wako juu pale ni hiyo golikipa wao, kwa sababu wamepigiwa mashuti mengi on target, lakini wameruhusu bao moja tu. Lakini pia kwenye umiliki wa mpira US Monastir mpaka sasa wamepiga pasi 875 tu, ndio maana ukizipanga zote 16 yenyewe inakuwa 16. Unajua ya kwanza nani? Ya kwanza ni Pyramids. Mpaka dakika hii wameshapiga pasi 1637. Hiyo namba moja kwa kupiga pasi nyingi kwenye kombe la shirikisho. Namba mbili kuna timu inaitwa FAR Rabat ya Morocco. Nne Da Young Africans chini ya Profesa Nabi.
Nabi.
Wao mpaka dakika wamepiga pasi 1339. Umeshaona? Kwa hiyo Yanga ni ya nne. Ukiendelea kuzipanga hapo itafuatia ASEC Mimosas imepiga pasi 1244 ambayo inashika nafasi ya tano. Ukizipanga zaidi utaikuta TP Mazembe yenyewe somewhere ina pasi 1217, lakini ya mkiani kabisa kwenye pasi US Monastir ya Tunisia wana pasi 875. Kwa hiyo Yanga kwenye pasi ni ya nne, si haba.
Sawa.
Lakini sio hilo tu, katika umiliki sasa wa mpira unaweza ukapiga pasi nyingi, lakini umiliki ukawa kwenye mechi umezidiwa. Wanaongoza kwa umiliki wa mpira mpaka sasa ASEC Mimosas wana possession ya asilimia 57. ASEC Mimosas. Wanaofuatia ni US Monastir, I mean USM Alger ya Algeria. Wao sorry, wanaoongoza ni ASEC Mimosas possession asilimia 58. Ya pili inafuatia USM Alger yenyewe umiliki ni asilimia 57.
Yenyewe inayofuatia sasa baada ya USM Alger ni Yanga. Possession ni asilimia, yani hizi hizo ninazosema ni za wastani, yani ukichukua mechi zote tatu possession unavyomiliki afu unagawanya kwa tatu. Yanga asilimia 55, na hawako peke yao, wako pia na TP Mazembe, wote hao wanamiliki kwa asilimia 55 pamoja na Pyramids.
55. Sawa, mimi nimempenda katika hivyo ambavyo umeweza kuzungumzia hizo takwimu, lakini pia na kwa mtazamaji wa Mpenja TV sasa hivi unaweza kumwambia kwamba kuhusiana sasa na nafasi ya Yanga kwa namna ambavyo unaiona na takwimu hizo, umiliki wa mpira ulivyozungumzia, lakini pia ujio wa mtaalamu huyu.
Yeah.
Tumalize na hiyo.
Ujio wa mtaalamu huyu utaisaidia Yanga kujiimarisha katika maeneo kadhaa. Mojawapo yanajulikana kabla ya kuja yeye, kila mmoja anajua Yanga wana udhaifu katika kucheza mipira ya kutenga, kwa sababu katika michuano hii mabao yote walioruhusu Yanga manne, si ndio? Maana mawili dhidi ya US Monastir, moja dhidi ya TP Mazembe wakati wanashinda 3-1, moja dhidi ya Real Bamako wakati wanatoka 1-1. Yote ni mipira ya kutenga. Hata katika ligi kuu bara Yanga na mabao 42, wameruhusu mabao 10. Nusu ya mabao walioruhusu katika ligi kuu bara, yale mabao matano wameruhusu kwa mipira ya kutenga. Walifungwa mabao mawili wakati wanacheza na Azam mzunguko wa kwanza kutoka 2-2, mabao alifunga Amoa, bao alifunga Malikundo. Walicheza dhidi ya Ruvu Shooting, walishinda 2-1, bao moja la Ruvu Shooting lilifungwa na Roland Msonjo, mpira wa kutenga. Lakini pia mechi waliofungwa pekee dhidi ya IHF 2-1. Mabao mawili yote mpira wa kutenga. Moja alifunga moja kwa moja Never Tigere, la pili alifunga Jafari Kibaya kwa kona ya Never Tigere. Hili atawazungumza nao waone namna gani ya kuliimarisha. Lakini pia kwa mpira kubadilisha kuwa nafasi, na hizo nafasi zitumiwe. Nafasi naiona ipo ya Yanga washindwe wenyewe, kwa sababu US Monastir nimeisema hapa, wanakuja hapa kucheza na Yanga. Siku ile ukiondoa mabao ya mipira ya kutenga waliofunga, kwa ujumla Yanga walidominate, walikuwa watawala wa mechi kwa muda mrefu tu na katika maeneo mengi. Kwa hiyo Yanga wabadilishe sasa utawala. Unakuwa hauna maana yoyote kama unatawala alafu ufungi. Hilo nalo watalifanyia kazi. Lakini pia wanakuja hapa Real Bamako, ambao Yanga kule walitawala mpira kwa asilimia 55 mpaka dakika ya 90, zipongezwe dakika 4 za ziada ndipo akaja kufungwa tena mpira kwa mpira wa kutenga wa kona. Wakiyafanyia kazi haya na kuondoa dhana kwamba sisi hapa kwa sababu wanakuja nyumbani, hapa kwetu hawatoki. Hapana, iwe kwa vitendo. Na hiyo na Yanga inaweza ikafanya vizuri, washindwe wenyewe.
Unaiona Yanga inaweza kufanya vizuri, washindwe wenyewe.
Washindwe wenyewe. Yes.
Tunaweka nukta hapo. Mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Nami pia shukran jazila, karibu sana.
Asante sana. Ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Umeona hapa ameweza kutupa data kwa namna gani ambavyo unaona kwamba yuko vizuri sana kwenye data, anatunza vitu vingi sana. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!